Ndege ya abiria ilishika moto kabla ya kuondoka katika uwanja wa ndege nchini Korea Kusini jioni ya Jumanne, lakini watu 176 waliokuwa kwenye ndege hiyo walitoka salama, mamlaka zilisema. Ndege hiyo aina ya Airbus inayomilikiwa na shirika la ndege la Korea Kusini Air Busan ilikuwa inajiandaa kuelekea Hong Kong wakati sehemu za nyuma za ndege hiyo zilipoanza kuwaka moto katika uwanja wa ndege wa Gimhae kusini mashariki, ilisema Wizara ya Uchunguzi katika taarifa. Abiria 166 wa ndege hiyo, wahudumu 6 na mhandisi mmoja walikimbia kupitia slaidi ya kutokea, ilisema wizara hiyo. Shirika la Taifa la Zimamoto lilisema katika taarifa kwamba watu watatu walipata majeraha madogo wakati wa kuhamishwa. Shirika la Zimamoto lilisema moto huu ulizimwa kabisa saa 11:31 jioni, takriban saa moja baada ya kutumwa kwa waokoaji na magari ya zimamoto katika eneo hilo. Sababu ya moto huo haikujulikana mara moja. Wizara ya Uchunguzi ilisema ndege hiyo ni aina ya A321. Tukio la Jumanne lilitokea mwezi mmoja baada ya ajali ya ndege ya abiria ya Jeju Air kuanguka katika uwanja wa ndege wa Muan kusini mwa Korea Kusini, ikaua watu wote isipokuwa watu wawili kati ya 181 waliokuwemo ndani. Ilikuwa ni moja ya majanga mabaya zaidi katika historia ya anga ya Korea Kusini. Boeing 737-800 iliteleza nje ya njia ya ndege ya uwanja wa ndege tarehe 29 Disemba baada ya gia ya kutua kushindwa kutumika na kugonga muundo wa ndege kisha kulipuka. Ndege hiyo ilikuwa inarudi kutoka Bangkok na waathiriwa wote walikuwa wa Korea Kusini isipokuwa raia wawili wa Thailand. Taarifa ya kwanza juu ya ajali iliyotokea Jumatatu ilisema mamlaka zimebaini mabaki ya mgongano wa ndege na ndege pori, ingawa maafisa hawajafafanua sababu ya ajali hiyo. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.